Jambo la kwanza nitazungumza kiwango cha upungufu wa umeme ambacho tuna pata sasa hivi kama shirika na kushindwa kuhudumia wateja wetu, kwa maana ya kiasi gani. Alafu pili nitazungumza ni sababu gani zinaleta kiwango hicho cha upungufu wa umeme. Alafu tatu nitazungumza ni juhudi zipi zinafanyika kukiondoa hicho kiasi cha upungufu ili wateja wetu waweze kupata huduma yao kama ilivyokuwa hapo awali. Na nikitoa hizo juhudi nitajaribu pia kutoa maoteo ya kipindi gani basi jambo kama ni matengenezo nini itakamilika na tatizo kuisha kwa kipindi cha muda mfupi na kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo kwanza, kwa sababu kiasi cha mgao ambacho tunacho sasa hivi cha upungufu wa umeme, kwa siku tuna upungufu wa umeme wa takriban megawatt 300 mpaka 350. Sasa hapa ni vizuri kuelewa tukisema upungufu wa umeme tuna maana gani? Katika uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme, upungufu wa umeme sio sawa kila siku. Kwa maana Kiingereza ungesema sio constant, kwamba ukiwa na mitambo ya megawatt labda 100 basi ya megawatt 20 hazipo, upungufu ni megawatt 20. Hapana. Upungufu wa umeme unatokana na matumizi ya umeme. Na ndio maana tukisema upungufu ni kiasi gani tunasema range, yani kutoka megawatt 300 mpaka 350 au tunasema 250 mpaka 300. Kwa mfano, matumizi ya umeme kwenye nchi yetu katika miezi ya Disemba na Januari, kwa kuwa ni miezi ya joto kubwa, mahitaji ya umeme yanaongezeka sana. Kwa hiyo kama kuna matatizo, mapungufu nayo yataongezeka sana. Lakini mwezi wa Julai baridi baridi, mahitaji ya umeme yanakuwa chini. Saa nyingine hata kama kuna matatizo kunakuwa hakuna mapungufu, kwa sababu watu hawatumii sana, hawawashi air conditions kwa mfano, au hakuna matukio makubwa kama sasa hivi watu angalia TV sana kwa sababu ya mashindano yanaendelea na kadhalika. Kwa hiyo mapungufu tunayoyapata sasa kwa kipindi hichi ni kati ya megawati 300 mpaka megawati 350 kwa siku hiyo husika ambayo tupo. Hayo ndiyo mapungufu tunayoyapata. Kwa unakuta kukiwa na mapungufu ya megawati 350, ili mfumo uwe imara usianguke, kwa sababu mfumo wa umeme wa nchi ukiwa na mapungufu alafu usipochukua hatua za kuyashughulikia mfumo utaanguka. Ndio unasikia grid imeanguka. Ili mfumo usipate hitilafu, inabidi maeneo mengine yasipate umeme, yanakosa umeme. Kwa hiyo kwa megawati 350, kwa maeneo kunakuwa na maeneo hayapati umeme. Sasa tunatoa ratiba ambayo ipo kwenye mitandao yetu, kwenye ujumbe fupi, na kama hivi tukikutana nanyi tunashukuru mnatusaidia kuusambaza, ambayo inaonyesha hayo maeneo ambayo umeme unapungua ni yapi kwa siku hiyo husika ambayo mapungufu yapo. Na ile ratiba kwa kiasi kikubwa tunaifuata. Ukiona ratiba ile haifuatwi ni kwamba katikati ya mapungufu ya 350 linatokea jambo kubwa jingine, labda mapungufu yakaongezeka katikati ya siku, ambayo inakuwa ni mara chache ndio kunatokea na matatizo. Lakini kwa kiasi cha mapungufu ni 300 mpaka 350 na ratiba hizo tunatoa. Kwa hiyo huo ni ujumbe wa kwanza nilitaka kuweka wazi. Ujumbe wa pili ni kwamba sasa, je, huu upungufu unasababishwa na nini? Si ndivyo eh?
Upungufu huu unasababishwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni ukame ambao mkubwa nchi yetu imeupitia na nchi nyingi zinazotuzunguka zimeupitia. Maji hakuna, na sisi tuna vituo vingi vinatumia maji kuzalisha umeme. Sasa maji yameshuka sana, na tutatoa press release ya maandishi tuwapatie pia ili takwimu ziwe vizuri, maana saa nyingine ukiongea unaweza kukosea takwimu, lakini takwimu ziwe vizuri. Kwa hapa nitatoa mifano tu. Mfano, katika kuzalisha umeme wetu katika nchi yetu ya Tanzania, mabwawa makubwa tunayoyategemea, yani kwamba ndio makubwa, ni mabwawa au vituo vya kufulia kutumia maji kama vitano. Cha kwanza kabisa ni kituo cha Kihansi. Kituo cha Kihansi hiki kina uwezo wa kuzalisha megawati 180 kikiwa kina maji yamejaa na mashine, yani maji yanaingia vizuri na mashine zote ziko nzima. Sasa hivi mashine zote nzima, lakini Kihansi kinazalisha megawati 17 kwa wastani, kwa sababu wengine unaongeza kidogo mpaka labda 30 unashuka, wastani ni hivyo, lakini megawati 30 ni juu kabisa. Na hapa mbele yenu kuna mkurugenzi wa uzalishaji umeme na mkurugenzi wa usafirishaji umeme. Hawa ndio wana timu za control mitambo. Ukiwa na kituo cha kuzalisha umeme cha maji, unakiruhusu kizalishe sana au kidogo kutokana na maji yanayoingia kwenye kile kituo, flow rate ya maji yanayoingia kwenye kile kituo. Sasa kwa Kihansi sasa hivi ule mtiririko wa maji unaoingia ule ni mdogo, ni cubic mita kama 17 hivi kwa
Megawati 17.
megawati 17 ndio maji yanayotiririka yanaweza kuzalisha hivi. Sasa utaona megawati 180 ndio uwezo wa kituo, tumeshuka mpaka megawati 17. Kwa hapo tumepoteza megawati kama 153 na 3, 163 ziko nje.
63.
163 ziko nje. Kituo kingine ambacho pia kimepata athari hii ya maji ni kituo cha
Pangani.
Pangani, New Pangani Falls. Kituo cha Pangani kina uwezo wa kuzalisha megawati 68.
68.
Kwa sasa ripoti nilionayo kwa leo, kwa mfano sasa hivi tumekizima, hakitoi kabisa kwa sababu maji hakuna. Kidogo yanayoingia tunayajaza jaza ili tukiwashe usiku, kwa sababu usiku matumizi yanafanya nini? Yanapanda pale kwenye peak pale ya tarehe ya saa 12, 1, 2, 3 pale yanapanda. Kwa hiyo hapo nako tumepoteza almost megawatt 68. Kwa kila kituo cha maji ukija Mtera, Mtera ni bwawa kubwa ila maji yanayoingia ni madogo. Mtera ni kituo chenye uwezo wa megawatt 80. Sasa hivi tumeanza kushuka, tuko megawatt 75. Kwa kuwa bwawa kubwa chenyewe bado kina maji ya zamani yaliyojaa, kwa hiyo kinaendelea. Lakini kama mliona juzi, zaidi ya siku 100 maji hajaingia ya kutosha, kwa hiyo nayo kimeanza kushuka. Kwa hiyo hizi takwimu tutawapatia kituo kwa kituo, maji yamepungua kiasi gani na athari yake ya kuzalisha umeme, si ndivyo eh? Na siku nyingine wakati wa mwendelezo huu, kama mvua hazijanyesha, pia tutawapeleka muone, maana pia saa nyingine yanayozungumzwa kwamba labda maji yapo lakini hatuwashi tu mitambo, lakini tukifika pale mkaona, ni vizuri tukawahabarisha wateja wetu wakaweza kufahamu. Kwa la kwanza kubwa ni hilo la ukame, na kwenye taarifa yetu ya press, ili taarifa zitoke vizuri, tutaeleza kituo kwa kituo upungufu wa maji na upungufu wa uzalishaji kwa sababu sio siri, ni wateja wanatakiwa kujua ili waweze kufahamu.
Sababu ya pili ambayo inasababisha kuwa na upungufu ni matengenezo ya mitambo. Unajua hii mitambo ya kuzalisha umeme hii ina matengenezo lazima yafanyike kama gari, na matengenezo yake yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna matengenezo kinga, alafu kuna major overhaul. Yaani kama gari engine ukiwa na roli ile unafanya service, lakini baada ya kilomita fulani lazima utoe engine nzima uifanyie overhaul. Sasa kwenye uzalishaji wa umeme na mitambo yake kuna masaa, yani unaambiwa huu mtambo baada ya masaa fulani lazima ufanye matengenezo kinga, baada ya masaa fulani lazima ufanye matengenezo makubwa. Major overhaul ni matengenezo makubwa, si ndivyo? Sasa yale masaa yakifika ni lazima ufanye hayo matengenezo. Kwa sasa tuna vituo ambavyo viko kwenye matengenezo makubwa na viko kwenye vingine kwenye matengenezo kinga. Kwa mfano, kituo cha Hale baadhi ya mashine ziko kwenye matengenezo makubwa. Kwa mfano, kituo cha Ubungo 3 ambacho ni cha gesi kiko kwenye matengenezo kinga. Kwa mfano, kituo cha Kidatu kuna mashine moja iko nje.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.